Ni Jumanne na kama kawaida tunayo makala ya afya. Asilimia kubwa ya wazazi walio na watoto wenye ugonjwa wa kupooza ubongo hutumia kila mbinu kuhakikisha kuwa watoto wanaishi maisha ya kawaida. Mara nyingi safari hiyo inahitaji kujitolea na uvumilivu kwa tiba ya aina yoyote ile. Baadhi ya kina mama nchini Kenya sasa wanakimbilia kituo kimoja jijini Nairobi kinachotoa tiba kwa watoto wao waliopooza ubongo. Nampisha Uba Abdi kutufafanulia zaidi.
Caroline Njoki anamkumbatia mwanawe Jayden mwenye umri wa miaka 3 katika kituo cha kutoa huduma kwa watoto waliopooza ubongo kilichoko katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi. Anahitaji sio tu kuvumilia mchakato wa matibabu kwa mwanawe aliyepooza ubongo, ila analazimika kutazama mwanawe akikandwa na kunyoshwa viungo. Licha ya kuwa na uzoefu wa kumleta mwanawe katika kituo hiki kila Jumamosi kwa mwaka mmoja sasa, Caroline huhisi uchungu wa mzazi kila mara mwanawe anapokandwa huku akilia kwa maumivu.
At first ilikuwanga ngumu kuadapt cause sikuwa nimezoea hiyo maisha. Kumlea hivyo vile nilikuwa na hii maisha ilikuwa sasa hard. Juu alikuwa ameandikiwa madawa ziko beyond kenye uwezo yangu. Lakini kwa uwezo wa Mungu yote tumepitia juu dawa alikunywa for 2 years akamaliza, tukaanza therapy na bado saa hii tunaona improvement.
Ni kilio cha maradhi yanayowasonga na kuwakosesha raha, nyuso za watoto hawa zikionyesha kutofahamu hasa itakavyokuwa maisha yao ya usoni. Tumaini lao ni upendo wa wazazi wao na tiba wanayopokea.
Challenges ni mingi ukiwa na huyu mtoto wa disability cause huwezi andikwa, huwezi fanya biashara juu obvious huyu mtoto unajua utaacha kwa nyumba, hakuna mtu atakubali umwachie mtoto hii type, ataogopa. Saa challenges kubwa ni kazi.
Ni zoezi la kuogopesha jinsi watoto hawa wanavyofanyishwa au hata kukandwa, kilio chao kikiashiria maumivu wanayopitia kutokana na ugonjwa wa kupooza ubongo pindi wanapoletwa hapa kutibiwa.
Kabla tufanye hiyo zoezi, huwa tunawaketisha chini, tunawaeleza jinsi tutavyofanya hiyo therapy, tunawaeleza umuhimu wake. So tukiwafanyia pale wanakuwa confident, wanakuwa na wanatuaminia chenye tunawafanyia kinawasaidia. Halafu pia muda hata ala after kuwafanyia muda kidogo, at least kuna mabadiliko kidogo. Mzazi anakuambia mtoto sahii anaweza keti, anaweza shikilia shingo, mtoto ameanza kuongea, so wanasaidika.
Licha ya sehemu hii kuwa na nafasi finyu, kila siku ya Jumamosi wazazi zaidi ya 30 hufurika na wanao kuanzia mwendo wa saa 12 alfajiri ili kupata huduma hii. Kwa kawaida matatizo ambayo huwaleta wazazi wengi ni watoto wachanga ambao hawana uwezo wa kupinduka, kuketi, kutambaa au kutembea mapema kama ilivyo kwa watoto wengine wa umri wao.
Baada ya therapy naona niko sawa, mtoto anaendelea vizuri. Hata sifikiriangi kama niko na mtoto wa disability, naonanga tu ako sawa na hao wengine kwa sababu ya therapy. Nakutana na wamama wengine, tuna encourageana.
Kwa mujibu wa afisa wa kituo hiki Mwadime Nicholas, watoto walio na shida hii wanakabiliwa na changamoto sihaba ikiwemo kukataliwa na jamii na ukosefu wa malezi bora. Kulingana naye, kituo hiki kinaendesha kikao kimoja kila Jumamosi kutokana na ukosefu wa fedha, kwani wazazi wengi hawawezi kulipia ada ya kawaida ya matibabu.
Tunajaribu vile vile pakubwa kuwaeleza wazazi kuwa pale nyumbani wasiwafunge watoto minyororo, kuwa wakisema ni mizimu. Hapana, tunawaomba kwa kuwa waweze kuwapeleka katika kituo cha therapy, maana pale wataelezwa kwa kweli after kitu tunaita assessment, daktari ataangalia mtoto, atapata kukagua ni nini haswa, ni aina gani ya therapy mtoto anaweza pata ndio aweze kusaidika na aweze kukua.
Na ingawa watu wenye ulemavu huu ni asilimia 4.6 nchini, inakadiriwa kuwa kuna wataalam 300 pekee wa kuwasaidia. Hii inamaanisha kuwa kwa kila kaunti kuna wataalam 6 na kila mtoto aliye na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo atahitaji angalau kikao cha saa 2 mara mbili kwa wiki. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Uba Abdi kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni tikiri tu kidogo kwamba inasikitisha ama kutisha kidogo.